Maombi yako unapoingia kanisani ni lazima uwe na target. Ukikosa target, unapiga ngumi upepo na utachoka. Haleluya, haleluya.
Wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Cheza, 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 cheza. Huyu ni mtumishi wa Mungu Bishop Justus Charo wa Rhema Power Ministries International, na hapa ndipo makao makuu ya Rhema Power. Nyote mnakaribishwa katika jengo hili lekundu, Kenya Mpya, katikati ya mji wa Malindi. Mungu ameshukia mahali hapa, utukufu wa Bwana umeonekana mahali hapa, kama ilivyonenwa, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu ya mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Hapa ndipo utukufu wa Mungu ulipo. The glory of God is here. It is the moment of wonders. Karibu kwa lunch hour kuanzia saa 6 unusu hadi saa 8 kasorobo. Kila Jumapili tuko hapa. Ibada ya kwanza inaanza saa 2 baada ya maombi ya Morning Glory saa 12 hadi saa 2 na inaendelea hadi jioni. Karibu kwa mahitaji yako yote, magonjwa mbalimbali, urejesho wa ndoa, urejesho wa jamii, urejesho wa baraka zako zilizoibwa katika njia usiyojua. Karibu ukutane na mtumishi wa Mungu mahali hapa, na Mungu atakuonekania katika jengo hili la Kenya Mpya. The glory of God is here. It is the moment of wonders in Malindi, and the star of the Lord has been revealed. Welcome. Be blessed. Karibu. Amen. Fungua nami Power Ministries International, Malindi Headquarters, na hapa ndiyo makao makuu ya Rhema Power Ministries. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja katika taifa la Kenya na katika mji wa Malindi. Tuko katika jengo hili la Kenya Mpya, next to Old Market. Wakati huu tuko katika maombi ya kuombea taifa letu la Kenya. Kuna uvivio ambao Mungu ameachilia katika taifa hili. Kanisa, ni wakati wa kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Mungu anaipenda na kuna mambo makubwa yanatendeka. Hivyo basi, nataka nikusihi kwa huruma za Mungu ukapate kuja na kupokea baraka zako ambazo si za kawaida. Mungu anatenda mambo makuu mahali hapa. Vipofu wanafunguliwa, wagonjwa wanapona, waliolemewa na mizigo wanapumzishwa. There is power in prayer. Nami nakusihi mahali popote huko, una shida za kindoa, una shida ya kutopata kizazi, una shida ya milango ya kazi, una shida za laana, umepagawa na mapepo, njoo hapa Rhema Power Malindi, Mungu atakutana nawe. Once you are here, your life will never be the same again. There is a tremendous power in this altar. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unafanya kazi mahali hapa.
Na waita wote waliolemewa wakapate kufika mahali hapa. Nguvu za Mungu zinaonekana. Kila lunch hour tuko hapa kwa ibada ya mchana kutoka Jumatatu hadi Ijumaa saa 6:30 hadi saa 8 kasorobo. Njoo uhudumiwe, njoo usikie neno la Mungu. Na kila Jumapili tuko hapa kuanzia saa 12, tuko kwa Morning Glory mpaka saa 3. Na ibada ya kwanza inaanza saa 3:30. Ibada ya pili saa 5, ibada ya tatu saa 7. Njoo kwa ukombozi wako, na Mungu wa neema anaenda kukutana nawe kwa kiwango ambacho si cha kawaida. Ukitaka kusapoti huduma hii, till namba yetu iko hapo, 5502701. Ama unaweza ukasapoti huduma hii kwa matoleo yako katika namba zetu hapo chini. Mungu atakubariki. Let me be your prophet that I may support you. You be my partner, I be your prophet, and life will never be the same again. Nataka niombe na wewe asubuhi ya leo, mahali popote uko, katika eneo lolote, inua mkono wako mahali uko. Nataka niombe nawe ili Mungu akutane na maisha yako katika ndoa, katika kazi, katika biashara, katika jamii, katika magonjwa. Mungu akutane nawe. Funga macho yako mahali uko, nataka niombe nawe. Baba, katika jina la Yesu, naleta mpendwa huyu mbele za madhabahu yako, na muinua mikononi mwako. Nenda Mungu wa rehema, ukamfungue kutoka katika kila aina ya kifungo. I stand as a prophet to decree healing, deliverance and blessings over this brother, over this sister, over these people. Let there be healing in the mighty name of Jesus. I release supernatural power to deliver and to set free. Every illness, every curse, I declare it broken in Jesus' mighty name. Mungu akufungue na akuweke huru. Mungu awe pamoja nawe. Amen.
Kisha watu hawa nchi hii niliyowapa baba zao, ya kwamba nimewapa. Tarudia. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapa baba zao, ya kwamba nimewapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kwenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndiyo utakayofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo naongea juu ya nguvu ya mawazo. The power of your thinking. Nguvu ya mawazo. Mungu anamwambia Joshua.
Wakati Mungu ameweka neno lake ndani ya maisha yako, ameweka mawazo yake.
Amen.
Wakati Mungu ameachilia maneno katika maisha yako, ameachilia mawazo, amen, yaishi ndani yako.
Amen.
Maana katika hii mawazo ndio yanakutia wewe mwelekeo wa kiungu ndani yako, maana unaishi kwa nguvu ya mawazo
Yes. Amen.
Amen.
yaliyoko ndani yako.
Amen.
Haleluya!
Yes.
Mungu anapoliweka neno ndani yako, ameweka mawazo yake katika maisha yako, na unapoishi kulingana na neno lake, unaishi kulingana na mawazo ya Mungu. Na maandiko yanasema ya kwamba jinsi anavyowaza mtu moyoni mwake, hivyo ndivyo alivyo.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu anamwambia Joshua, uwe shujaa, uwe na roho ya ushujaa na roho ya uhodari.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hivyo ndivyo Joshua alivyoweza kushinda vita katika maisha. Dunia hii imejaa vita kila mahali.
Amen.
Dunia hii, katika ndoa kuna vita, katika jamii kuna vita, katika huduma kuna vita, katika makanisa kuna vita, katika dunia kuna vita.
Yes.
Kila mahali kumejaa vita. Unapokosa roho ya ushujaa, unapokosa roho ya uhodari, hapa duniani si mahali pako, kwa sababu wewe unahitaji mbingu yako ambayo haina wanadamu. Haleluya! Kila mahali kuna vita, hata wewe na mke wako tu vita viko. Lakini Mungu anamwambia Joshua, uwe na roho ya ushujaa na uhodari mwingi, usikimbie vita, lakini piga vita. Ndio maana Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya!
Amen.
Wakati wote elewa ya kwamba kufaulu kwako ni katikati ya vita vyako.
Amen.
Huwezi kuwa mtu wa kufaulu kama wewe si mtu wa vita. Huwezi kuwa mtu wa kufaulu kama wewe si mtu uliye na roho ya ushujaa na uhodari mwingi. Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ukisikia mtu anasema mimi sipendi vita, sipendi vita, kwa njia nyingine anakwambia mimi mambo ya kufaulu sina haja, natosheka na vile niko. Wewe unajidanganya, maana huelewi kile ambacho unaongea. Maandiko yanasema kukawa vita mbinguni. Amen. Na shetani akaangushwa hapa duniani, na maandiko yanasema ole wao walio katika dunia, maana mshitaki wenu ameangushwa chini kuwashtaki nyinyi usiku na mchana.
Amen. Amen.
Tuko mahali pa vita na ni lazima tuvikubali. Haleluya, ni lazima tukubali.
Amen.
Injili inapigwa vita, kuna upinzani unateta na injili, lakini ni lazima tupige vita ili Mungu akaonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alipokuwa anamtayarisha Joshua alimwambia maneno haya, uwe hodari na ushujaa mwingi. Wapendwa, uwe umeokoka, uwe umejazwa Roho, ni lazima uwe hodari na ushujaa mwingi.
Hii roho iko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Vita ni kipimo cha kufanikiwa kwako.
Amen.
Angalia vita vyako, kama vita vyako ni vidogo, kufanikiwa kwako ni kudogo. Kama vita vyako hata havionekani na watu, basi hata kufanikiwa kwako hakutaonekana na watu. Jina Bwana pewe sifa.
Amen.
Kama vita vyako vinasikika kila mahali, shukuru Mungu, maana kufanikiwa kwako kutasikika kila mahali.
Amen. Amen.
Ikiwa vita vyako vinasikika katika taifa lote la Kenya, kufanikiwa kwako kutasikika katika taifa lote la Kenya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao wana roho ya kuvunjika moyo wakati vita vimeinuka zaidi kupita kiwango chao. Mimi nikiona mtu kama huyo namwambia wewe kaa nyuma yangu, maana huko tayari kufanikiwa. Jina Bwana lipewe sifa. Lakini ikiwa uko tayari Mungu atembee na wewe katika kufanikiwa, kubali pia vita vitembee na wewe. Haleluya, haleluya. Na nguvu yako iko katika mawazo uliyoyaweka ndani yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati shetani amekuinukia, si wakati wa kuanza kulaumu wengine. Wakati shetani amekuinukia, si wakati wa kuanza kugombana na watu. Wakati shetani amekuinukia, ni wakati wa kupiga vita. Wacha kunung'unika na watu, hawanipendi, hawanishughulikii, wananisengenya. Kwani hapa duniani uko kufanya nini? Uko hapa kusengenywa? Yesu mwenyewe alisengenywa, Yesu mwenyewe alipigwa vita, Yesu mwenyewe alipingwa katika huduma yake, Yesu mwangamize. Lakini maandiko yanasema ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko yule ambaye yuko duniani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu akamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Haleluya. Neno hili lisiondoke kinywani mwako, ulitafakari usiku na mchana. Amen. Laiti mungeelewa vile vita ambavyo vinapigwa kinyume na maisha yangu, ungejiuliza mara mbili mbili, kwa nini huyu naye hata havunjiki moyo? Maana anapigwa na watu wa nje, anapigwa na watu wake mwenyewe, anapigwa na watu walio karibu naye, lakini bado kila kukicha yeye anasema anaenda kanisani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati. Sikiza, imani yako haitainuka chini ya neno ambalo uko nalo. Ikiwa neno la Mungu ambalo liko ndani yako ni kidogo sana, hafifu, imani yako ni hafifu, huwezi kustahimili vita. Ikiwa unasoma neno asubuhi, alafu baada ya siku mbili ndio unasoma neno, imani yako itainuka namna hiyo. Leo hakuna, kesho iko. Hivyo ndivyo imani yako itakavyoinuka. Lakini ikiwa asubuhi unachochea moyo wako na neno la Mungu, mchana unachochea moyo wako na neno la Mungu, jioni unachochea moyo wako na neno Kunategemea neno ambalo liko ndani yako, maana hilo neno litaweka mawazo katika maisha yako. Jina Bwana pewe sifa. Haleluya. Watoto wa giza wanaongea kulingana na mawazo ya giza yaliyowekwa ndani yao, na watoto wa nuru wanafanikiwa kulingana na maneno ya nuru yaliyowekwa ndani yao. Kiwango chako cha kuinuka inategemea neno ambalo limewekwa ndani yako. Haleluya, haleluya. Ikiwa wewe na mzee wako munaongea maneno ya ushindi, munaongea maneno ya furaha, munaongea maneno ya kufanikiwa, munaongea maneno ya kupanuka, hakuna vita hapo vitaingia. Maana kila siku mnapoongea, munaongea juu ya maneno ya Mungu yanayoleta kufanikiwa katika maisha yenu. Sema haleluya. Vita vya bibi na bwana mara nyingi vinakuja, hamuna time ya kuongea mpaka kuwe kuna jambo limekoseka, ndio mnakaa chini, sasa tutafanyaje? Si nilikwambia haya yote yameletwa na wewe. Vita vinaanza kwa sababu hamuna siku mnaongea juu ya neno la Mungu linasemaje katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo mawazo ambayo mko nayo ni yale ya kutatua mizozo kila wakati. Mawazo ambayo mko nayo ni ya kutatua mizozo kila wakati. Hamuna mawazo ya kupanuka na kuendelea, kwa sababu maneno ya Mungu ndani yenu hayana nafasi. Lakini Mungu akamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Amen. Lakini kitafakari. Kutafakari ni zaidi ya kufikiria. Amen. Unapofikiria unatafuta jibu, lakini unapotafakari unatafuta kwenda mbele. Haleluya, haleluya. Ukiona mtu amekaa anafikiria, anatafuta jibu tu la shida ambayo imekuja, ndio maana anafikiria ni njia gani atakayoishika. Lakini ukienda pata mtu anatafakari, jua anatafuta njia ya kwenda mbali kimaisha, ndio maana anachukua muda wa kutafakari neno la Mungu. Jina Bwana pewe sifa. Ndio Mungu akamwambia litafakari usiku na mchana. Imani yangu kushuka ni siku nitakapoacha kutafakari neno. Jina Bwana pewe sifa. Imani yangu kudorora ni siku nitaacha kutafakari juu ya neno. Lakini kwa sababu neno la Mungu kwangu mimi ni chakula ambacho siwezi kuishi bila hilo neno. Jina Bwana pewe sifa. Ni lazima kila wakati nitafakari juu ya umbali ambao Mungu ananipeleka. Haleluya, haleluya.
Huyu ni Bishop Prophet Justus Charo, Rhema Power Ministries International Malindi, na hapa ndio makao makuu ya huduma hii ya Rhema Power, na Mungu ametuajalia kuwa mahali hapa kwa kusudi la kimungu likapate kutimia. Mungu ameweka mzigo wa nafsi katika taifa letu la Kenya, na tunalohitaji ambalo wewe msikilizaji wangu ukapate kusimama nami ili kwamba nami nikasimame na maisha yako. Tuko na hitaji wa kununua vyombo vya Injili, public address system, pamoja na usafiri ambao uko worth 5.5 million. Na msikilizaji wangu, simama na nabii ili nabii asimame nawe na maisha yako hayatabaki kawaida. Nataka nikuhakikishia kwamba kama Kornelio alivyosimama katika kutoa na katika maombi, malaika alimtembelea. Utakaposimama
Na mtumishi wa Mungu leo na kuomba, malaika wa Mungu atakutembelea katika kazi yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika huduma yako. Jamii yako itapanuka na kwenda mbali. Vifaa hivi vitaniwezesha kwenda katika kaunti zote 47 katika taifa la Kenya kuhubiri Injili ya Kristo ili wengi wafunguliwe. Hakuna magonjwa ambayo Kristo hawezi kuyaponya. Mjaribu Yesu ninayemhubiri. Magonjwa aina tofauti tofauti, kansa, maradhi ya kila aina. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Simama nami leo ili Mungu akasimame na wewe, na mkono wa Mungu ukatimize yale unayohitaji. 5.5 million. Mungu akakuwezeshe kusimama nami. Tunapopata vifaa hivi, Injili itatembea katika taifa la Kenya. Katika mwaka huu wa 2024, Injili ni lazima iende mbali. Watu wote milioni 52 wanahitaji kusikia Injili. Unaposimama nami, Mungu wa neema akakubariki. Nataka niombe nawe. Mungu anapoweka mzigo huu katika moyo wako, Baba, katika jina la Yesu, naombea msikilizaji wangu, ukamfungulie milango yake katika biashara, katika ndoa, katika jamii, katika kazi yake ya mikono, ukaibariki kupita kiwango cha kawaida, na achilia jawabu la maisha yake, na achilia jibu la mahitaji yake. Kuanzia leo, nguvu ya Roho Mtakatifu ikamwezeshe kufanikiwa kupita kiwango cha kawaida. Kama Mungu aishivyo, nenda ukamhudumie. Kuanzia dakika hii, na achilia nguvu ya Mungu itembee katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Tuungane pamoja ili tuka raise 5.5 million ili tukapate vyombo na usafiri ukawe pamoja nasi. Katika jina la Yesu nimekuombea.